Katafuta kitu vitu yapigwa tembe atende pesa zangu mwisho mwezi wakulipa nyumba watu ndio anazungumza. Anazungumza akilalamika. Sasa kitambo cha umuulize nini? Amdariba pesa iva, amdariba pesa iva. Nyumba saidi bana mangale ipata na ba. Hapa mchezo.
Wacha tumsikize.
We.
Iqra FM, hello.
Ya mchezo we.
Iqra FM, hello.
Komikra,
Alaikum salam.
Waalaikum salam.
ya unanipata eh?
Nakupata.
Mm.
Na nazungumza na nani kutoka wapi?
Ndugu Said kutoka Westlands.
Mm.
Karibu sana ndugu Said.
Ya kidogo mimi nataka kumkumbusha
Mhm.
Mm.
daktari
Mm.
Mhm.
sababu anaguza kidogo na anaepa, hataki sana mambo ya kuzungumza hawa landlords vile wanatesa wapangaji, sababu mimi ni mmoja ambayo nilitolewa mabati
Eh.
Mm.
asubuhi,
Ndio.
Ah, pole.
nilitolewa mabati asubuhi.
Kisa na maana?
Mm.
Nashindwa na ilikuwa tu baada ya Ramadhani. Mimi nimeshindwa, sina kazi.
Mm.
Mhm.
Ramadhani ndio hiyo, usiku na mchana nina njaa, na mimi peke yangu Muislamu kwa boma ya huyo landlady.
Mhm.
Mm.
Hata kusema huyu Muislamu mwenzangu, hata niletee hata futari tu, hakuna. Asubuhi baada ya Ramadhani kuondoka, akakuja kang'oa mabati.
Mhm. Mhm.
Sasa kidogo mimi nataka guzia daktari ya kwamba
Mm.
Mhm.
ukiona serikali saa zingine inataka mambo ya manyumba, jua kwamba wapangaji wengi wamepitia majaribio.
Mm. Ndio.
Sasa hii mpango rais anatujengea manyumba,
Kweli.
Mm.
Mhm.
hata kama kuna vikwazo fulani, lakini hizo manyumba itatusaidia sisi,
Mm.
Mhm.
sababu huyu mwenye nyumba anakuja anasema toka, sitaki kujua utaenda wapi, sitaki kujua. Sasa unajua kama kuna challenge mahali, kwa hivyo atajua oh, hii nyumba yangu ni ya biashara, kwa hivyo lazima niwe mpole ndio nipate wapangaji.
Mm. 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 Ya, ndio.
Mhm.
Sasa hii mambo ya nyumba serikali kujenga itakuja kusaidia na hawa malandlord buri,
Mm.
Mhm.
na wanaona kwamba nyinyi sababu hamna pesa mnamtegemea yeye, hii nyumba nimejenga kwa usiende jenga yako. Yeye
Mhm.
Mm.
anafikiria Mungu amemjalia akapata hiyo pesa ajenge, wewe hujapewa hiyo pesa, ndio unakuja kaa pale ndio ufanye na yeye biashara, lakini kiburi iko mingi. Kwa hivyo kidogo upande ya rais kujenga manyumba itatusaidia sisi upande huo, na
Kabisa. Mm.
Mhm.
Shukran sana.
hii nyingine unasikia wengine wako na wazee mababu zao, watu wanapitia mambo mengi sana, lakini yote wala ala huyu msichana amelete mambo hiyo, hata kama ana pesa zake ana kiburi,
Mm. Mm.
Mhm.
yeye amefunua siri ambayo wapangaji wengi wanapitia.
Kweli.
Asante.
Shukran sana. Shukran sana.
Yeah.
Shukran sana ndugu yangu, ameeleza vizuri sana, ameeleza vizuri sana sana sana.
Mhm. Kweli. Mhm.
Shukran. Masaa ndo hayo machache, lakini tutafanya nini hivyo hivyo, manake leo unajua leo ni siku ya bado kuna shamra shamra zinaendelea za wenzetu kule.
Kweli. Mhm. Mm. Mhm.
Sasa huwa hakuna news nyingi.
Hakuna habari, yaani watu wamejituliza makwao, wameenda mashinani kusherekea.
Hakuna habari nyingi. Mm.
Ndio maana jiji limetulia tuli.
Mm.
Wacha tupokee simu ya mwisho tukamilishe kamilishe
Mm.
Salamu alaikum Madina.
awamu. Waalaikum salam. Karibu sana Abu Huraira Githua kutoka Sianda Ward, Kiambu County. Hali vipi?
Huku ni baridi,
Mm.
Tushukuru kwa kila hali. Pia hapa kuna nyesha nyesha kidogo.
huku ni baridi na upepo kali.
Mm.
Mhm. Mwazima mifugo pia.
Mimi kwanza, mimi nikiingia kwa mada,
Mm.
Naam.
mimi niling'olewa mlango
Mm.
Aha.
na wakati huo sikuwa na kazi.
Mm.
Halo,
Nakupata, endelea.
Tutakupata vizuri.
nilikuwa nimeenda nikaomba mama viazi kidogo.
Mm.
Naam.
Sasa hiyo viazi nilikuwa nimeweka ile karatasi ya nylon ya supermarket.
Mm.
Sasa mama akanipatia boga boga kidogo hapo nikule.
Mhm.
Sasa wakati landlord aliniona na hiyo mfuko ya karatasi ya supermarket,
Mhm.
akaniambia wewe unaenda kununua chakula kwa supermarket alafu unakosa kunilipa pesa yangu.
Mm.
Mm. Mm. Mhm.
Saa hiyo hiyo akaning'olea mlango
Mm.
na akaniambia nihame.
Subhanallah, pole.
Mm.
Sasa tumepitia mitihani nyingi, kwa hivyo ningeomba malandlord ni malandlady
Ndio. Mm.
Mhm.
wako watulivu, manake sio kupenda kwetu saa ingine.
Mm.
Hali ngumu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Lakini yote 9 10 ni vile sisi wapangaji hatujui haki zetu. Huyu mwenye nyumba hana haki hata kama ni nyumbani yake. Hata kama haujalipa rent anafaa kupe miezi 3.
Naam.
Ukimshtaki tu kwa chifu atakipata. Utaishi kwa nyumba yake miezi 3 bila kulipa. Na mkipelekana kama kuna ushahidi wa kutosha unafaa uhame, unapewa nafasi ya ku.
Mimi
Lakini si asubuhi tu anakushtukia ati uhame uhame. Hiyo haifai. Ni sisi wapangaji tufahamu haki zetu.
Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa aitwa Hamadi. Tukatoka naye mjini kule.
Naam.
Ilikuwa kama imefika mwisho wa mwezi na hana rent.
Mhm.
Akisikia tu mama nyumba ndio maana yake mama alikuwa akianza ruma mwisho kule.
Mhm.
Fatuma uko wapi?
Ehe.
Sijaona kwa simu, sijaona kabisa. Risiti yako nilikupatia.
Aha.
Juma, Juma. Huyu jamaa huwa Hamadi anajifanya na kifafa. Sasa unajua akifanya vile mama anakuwa na roho huruma.
Naam.
Maskini kuna nani ambaye Hamadi ni mgonjwa? Ah, Imamu Mungu tena.
Eh, eh.
Kila mwisho wa mwezi kitabu.
Kila
Sasa tunambeba tunapeleka hospitali, tukimrejesha jioni, mama anamuuliza, vipi baba?
Mhm.
Nashukuru mama kidogo. Ah, pole, asubuhi nakuja nikaona umeanguka pale. Wasikiaje lakini mama, wiki ijayo itakuwa sawa, maana juzi wa kazini juzi pia nikaangushwa hivyo hivyo, lakini wiki ijayo nitakuangalilia. Mama anasahau hiyo. Yaani huyu jamaa alikuwa ni comedian, lakini sasa ni marehemu, unajua vizuri havikai.
Eh,
Unaona?
yaani tuwe wabunifu.
Tu abunifu za mngine.
Lakini jambo ambalo nimefahamu na nimewasikia wasikilizaji wengi wakitoa nasaha, wanasema sisi wapangaji tuwe wa busara, tuwe na hekima, na pia hao wenye nyumba basi yani wasiwe na kiburi. Kumbuka yule ambaye amekujalia uwezo wa kujenga ile nyumba ndo amemnyima mpangaji wako uwezo wa kufanya nini, wa kujenga ile nyumba. Sasa wakati wote vice versa, na vile majumba yanabomolewa, wewe ghafla jumba linaanguka.
Shaangusha.
Hebu tuogope, yani
Mimi pia ni chizi kivyangu.
Mhm.
Mimi kuna nyumba nilikuwa ninakaa mama mwenyewe Mgiriama.
Ehe.
Unaona? Sasa akija akichukua rent mimi nabadilisha lugha.
Ehe.
Akinipiga tu simu, "Halo, vipi? Hizo pesa ni vipi? Nakuuliza hizo pesa zangu." Na mimi nachinji Kiswahili na wa Somali.
Eh.
Niambia alaikum salam. Ah? Sadal khala khasha hala furla عن mama na mama shangaa ni ndani huyo. Anakata.
Zidi kujumuika nasi basi.
العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم.
And nourishing. 95.0 Iqra FM.